Je, Yesu ni Mungu? Hili ni swali ambalo Wakristo wengi wanajiuliza. Inawezekana umeokoka lakini bado haujapata nafasi ya kupata masomo ya kina ambayo yanakufundisha na kukuelekeza vizuri. Je, Yesu Kristo ni Mungu ama vipi? Inawezekana pia umejaribu kutaka kuelewa ama kujifunza, lakini kuna maswali ambayo yanakuchanganya. Yesu anaposema Baba, Yesu anaposema Mungu. Sasa nilitaka wote tujifunze kwa pamoja kwa mujibu wa Biblia. Biblia ndiyo mwongozo wa kila aminie, na Biblia ndiyo itakayotupa kweli kama Yesu ni Mungu ama sio. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wake pia ni wa kwanza, ili andiko litatupa mwongozo mzuri sana ili tukapate kuijua asili ya Mungu huko mbeleni. Na hii asili ambayo tutaanza kuivumbua kwenye andiko hili itakwenda kutusawazishia na kutupa majibu ya kutosha kwamba Yesu ni Mungu ama sio. Andiko linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno. Ni mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Tukifuata hii tafsiri moja kwa moja kwa haraka haraka, tukiulizwa, lazima tutasema kwamba neno ndiye Mungu, kwa sababu neno mwishoni maandiko anasema neno alikuwa Mungu. Sasa maandiko anasema alikuwa neno Mungu. Baada ya kuwa, ni kitu gani kilitokea? Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ile ya kwanza mstari wake ni wa 14, naye huyu neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyu neno sasa ambaye ni Mungu alifanyika kuwa mwili akakaa kwetu. Kufanyika kwake mwili, lengo lake ilikuwa ni kukaa kwa wanadamu. Sasa baada ya kufanyika kuwa mwili na kukaa kwa wanadamu, maandiko anasema nini? Nasi tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Aha, huyu neno ambaye ni Mungu baada ya kukaa kwa wanadamu, sawa, wanadamu wakauona utukufu wake. Ule utukufu walivyouona, wakauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Ni neno huyu baada tu ya kukaa kwa wanadamu, sawa, utukufu wake, ukubwa wake, mamlaka zake zikaonekana kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kuna jambo ambalo napaswa kulielewa hapa. Kumbe neno ana uwezo wa kufanyika kuwa chochote kile akiwa na makusudi mbalimbali. Kuna wengi ambao walikuja manabii, walifanya makubwa wengi sana. Inakuwaje tu Yesu Kristo ndo sisi wa Kristo tulioamini tunamuita Mungu wakati amezaliwa kwa njia ambayo wote tulipitia, kwa mlango ule ambao wote tulipitia? Alikula, alilala, alilia kama mwanadamu. Inakuwaje sasa huyu mtu wa namna hii tuweze kusema sisi wa Kristo ni Mungu? Lakini maandiko yanatupa ushahidi na manabii wanashuhudia katika hili. Maandiko yanasema neno alifanyika kuwa mwili. Tunataka tuone njia ambayo huyo neno aliitumia ili kuja kwa wanadamu. Kuna utaratibu ambao aliutumia. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ni ya 7 mstari wake ni wa 14. Hii ndiyo njia ambayo Bwana anatangaza kupitia manabii wake, kupitia watumwa wake kwamba nitakuja. Lakini hawa watu waliowaamini ambao ni manabii na mitume wake wameanza sasa kuwafikishia watu wake ama watu wa Mungu mwenyewe taarifa ya kuwa mwenyewe anasema atakuja. Akatoa ishara ambazo zitaambatana na ujio wake ili watu wake wasihangaike tena kwanza kuuliza maswali mengi na wala kupotea na kudanganywa na mtu yoyote. Maandiko anasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Ishara ya kwanza wanaambiwa kwamba mtakapopata taarifa ya kuwa bikira anachukua mimba, tayari ikae kwenye akili yenu na kwenye mawazo yenu kwamba yule aliyewaahidi kuja ambaye ni Mungu yupo njiani Anakuja. Manake ni kwamba Mungu atatumia njia ya kawaida, njia ya mwanamke kusafiri kuja duniani, kwa sababu mwanamke ni chombo cha safari cha kutoka katika ulimwengu wa roho kuja kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Mwanamke ni chombo cha safari. Manake ni kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kuvaa mwili. Ishara nyingine ni katika kitabu kile cha Isaya sura ya 35 mstari wake ni wa 4 mpaka 6. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema kwamba waambieni walio na moyo wa hofu. Hawa ni watu wa Mungu. Jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Sawa, kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hapa. Unajua Yesu Kristo anaposema Mungu, sawa, haina maana kwamba anamzungumzia Mungu mwingine tofauti na yeye. Ni kodi, ni maneno ya siri ambayo yanatumika kwa ajili ya kuwapoteza wale ambao hawajakusudiwa ufalme wa Mungu. Ungeweza kujiuliza swali, sasa huyu Mungu ambaye atakuja na kisasi cha Mungu ni miungu wangapi hapa? Ni Mungu mmoja. Ni kauli inayotumika ya siri, ni kauli iliyojaa maarifa. Wanaoweza kuielewa hii kauli ni wale walioitwa. Maandiko yanasema kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Ni kauli ambayo inakuchanganya, lakini ni Mungu mmoja ambaye atakuja na malipo yake mwenyewe. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi watazibuliwa. Kama kulungu na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Ukisoma tena katika kitabu cha Isaya 9:6, utabiri mwingine na ishara zingine zitaambatana na ujio wake. Lazima atakapokuja tumtazame kwa hivi vitu ili tusipotee. Maandiko anasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uhalisia wa yule atakayekuja, ukuu na utakatifu wake na uweza wake wa yule atakayekuja. Je, ni mtu wa kawaida? Je, ni kiumbe tu kama viumbe vingine? Sasa maandiko yanataka kumalizia kwa kufafanua yule anayekuja ni nani, aliyetuahidi kwamba anakuja, aliyefanyika kuwa mwili na sisi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema kweli kweli. Maandiko yanasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, sawa, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake huyo mtoto, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Hakuna mshauri wa ajabu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Maandiko yapo, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu ni moja tu, aliyeumba mbingu na nchi, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mfalme wa amani na Baba wa milele ni mmoja tu peke yake. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wake ni wa 16, maandiko anasema kwamba naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu ni Yesu Kristo peke yake. Na maandiko kwenye huku Isaya inatabiri kabisa kwamba atakayekuja ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Maandiko anasema ataitwa ni mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme, sawa, Mungu mkuu mwenye nguvu. Ukija kujiuliza swali, hata wewe uliye katika imani nyingine, je, miungu wenye nguvu ni wangapi? Yuko mmoja tu ambaye ndiyo mwenye wivu. Mungu mwenye nguvu ni mmoja, lakini amefanyika kuwa mwili na kuja kwetu. Kuna kitu kimoja sasa ambacho tunapaswa tutazame. Utabiri umekwisha kutoka ya kwamba atakuja na njia atakazozitumia tumekwisha kuziona. Je, huu utabiri sasa ulitimia? Ni swali la kujiuliza kwamba huu utabiri ambao uliotolewa na manabii wa Mungu ulitimia? Zipo tabiri nyingi sana, mpaka Musa mwenyewe alitabiri juu ya ujio wake Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu, alitabiri ujio wa Mungu, lakini sijagusa kule kwa sababu nimejaribu kuacha space ya video kwa sababu MB zinaenda nyingi sana, alafu isitoshe nina space bado ndogo sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza mstari wake ni wa 28 mpaka 35. Ushuhuda huu unatoka kwa Mariamu.
Mariamu anataka atushuhudie. Huyu ni malaika ameingia nyumbani kwa Bikira Maria, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Bikira Maria ameipata neema. Ni neema gani ambayo ameipata? Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sawa, umependelewa. Neema ni upendeleo, tutakuja kufundisha. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Malaika amekuja kumpa taarifa, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, ataitwa mwana wa aliye juu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko anasema kwamba naye alifanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, huyo neno ambaye ni Mungu. Maandiko anasema kwamba huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Hii ni njia sasa inayotumika yeye huyo neno kufanyeje? Kuja. Sasa maandiko yanaendelea kutudhihirishia yale ambayo yalitabiriwa mwanzoni kabisa kwamba hakipo tofauti kilichotabiriwa. Maandiko yanasema kwamba na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu sasa akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Huyu Mariamu hajawahi kumjua mume. Hapo sema kumjua mume manake hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Ameuliza litakuwaje neno hili? Maandiko anasema kwamba malaika akajibu akamwambia, kwa sababu aliuliza swali, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, manake mwana wa Mungu. Maandiko anaposema mwana wa Mungu ni kwa sababu neno alifanyika kuwa mwili. Mungu aliingia katika mwili. Mungu alivaa mwili. Sawa. Ushuhuda wa pili anao Yusufu ambaye ndo alikuwa mchumba wa Mariamu. Mariamu amekwisha kutupa ushuhuda wa kwanza, lakini wacha tukaangalie ushuhuda wa pili kutoka kwa Yusufu. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 23. Maandiko anasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba akiwa bikira kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba ile ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, alipokuwa akifikiria kumwacha, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana,